Lakini uzingatie kwamba Muhammad kwanza alipewa sumu. Baada ya kupewa sumu sasa, huku mwisho wapi kapewa mamlaka ili tumfuate? Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, kuna swali limewekwa hapa, ndio maana mwenyekiti wangu anashangaa kwa sababu hata aya zilizotolewa na swali lililokuja kutengenezwa ni kama vitu ambavyo vimekuwa vinastaajabisha. Imetolewa aya kwamba Muhammad kapewa sumu. Tena aya yenyewe kuna utata, sio aya, sio hadithi, ni maelezo ya shekhe anayetafsiri Qur'ani. Kuna utata, mwandishi anaeleza kuna utata. Bi Aisha akasema hivi, inaonekana. Sasa mimi masuala haya ya mtu anapokaribia kufa na kupewa sumu, kama ungekuwa mkweli ungeanza kuzungumzia ile aliyokwenda kunyweshwa Yesu msalabani kabla hajafa. Hebu 27:48 Mathayo. Unajua wewe sio mwadilifu, ndio maana hapa Shafi akasema hataki kujadiliana na wewe kwa sababu kwa mnafiki sana, sio mwadilifu. Hebu soma hiyo kwa, hebu soma huyo
27.
48 Mathayo.
Mara mmoja wao
Yesu kawekwa msalabani, watu wakaona anachelewa kufa kwa misumari. Akafanyaje?
akaenda hima,
Akaenda mbio mbio, akawa nini?
akatwaa sifongo,
Akachukua sumu hiyo sifongo, akafanyaje?
akaijaza siki,
Akaijaza tena siki ile, yani maana mindimu ile,
akaitia juu ya mwanzi,
Akaitia juu ya mwanzi, alafu akafanyaje?
akampa anywe.
Akamnywesha. Yesu kanyweshwa msalabani. Baada hapo kafa. Nyinyi mnashangilia kafa kwa ajili yenu baada ya kunyweshwa msalabani.
Du,
Sasa wewe swala hili la kunyweshwa ungeanza hapa kwanza. Mbona kanyweshwa tena hakuna mjadala, hakuna mtu anazungumzia, hakuna mtu anahoji, wala hajasema mashaka, live kabisa, kanyweshwa, kanywa, kafa, mmeenda kaburini kule kumsubiri siku ya tatu afufuke. Huyu kashanyweshwa na kafa. Sasa nataka kujua Muhammad, sisi kumfuata Muhammad ndio pepo yenyewe 3:31 Qur'an. Hatuna shida juu ya kumfuata Muhammad. Sasa asema,
sema ewe Mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu mtukufu
ewe mtume, Mungu anamwambia mtume, sema ewe mtume, ikiwa nyinyi mnampenda Mungu mtukufu, mnampenda kikweli kweli, nifuateni mimi Muhammad
kikweli kweli, nifuateni mimi na kuniamini ndani na nje,
na mniamini mimi Muhammad, tena nje ndani mwamini ni Muhammad.
ndipo Mwenyezi Mungu mtukufu
Tukimfuata mtume hapo Mwenyezi Mungu atatupenda, ndiyo,
atawapenda na atawasamehe madhambi yenu,
na madhambi yetu tutasamehewa.
kwani Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kusamehe.
Lakini mpaka tumfuate mtume Muhammad. Aya hiyo hapo ya Qur'an. Ndacha ulikuwa hujaiona hii? 15:24 Biblia ya Afrika. Vijibwa, vijibwa. Lazima leo Ndacha utavitaja.
Akajibu akasema, nimetumwa
Akasemaje Yesu? Anasema nimetumwa. Nimetumwa
kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
ya Israeli tu. Yesu anasema ametumwa kwa wana wa Israeli tu. Ili neno tu lina maana gani?
Na vijibwa vyake.
Maliza.
Akaja akamsujudia
Yule mwanamke akaja akasujudu.
akasema, Bwana unisaidie.
Akasemaje? Bwana unisaidie.
Akamjibu, si vizuri
Akamwambiaje? Akamwambia si jambo zuri
kuchukua chakula cha watoto
kuchukua chakula cha watoto vijibwa.
na kuwatupia vijibwa.
Ina maana huyu mwanamke sio Mwisraeli. Ndio. Anataka manufaa ya unabii wa Yesu ambao ni kwa ajili ya Israeli na yeye apewe. Yesu anasema chakula nilichokuwa nacho, unabii niliokuwa nao, karama nilizokuwa nazo, neno la Mungu nililokuwa nalo ni kwa ajili ya watoto ambao ni wana wa Israeli tu. Hawahusiki wengine. Wewe unataka, yani ni sawa sawa nachukua chakula cha watoto mezani naenda kuwatupia mbwa. Mama akasema hata mbwa wanakula chakula kiangukacho mezani pa bwana zao. Je, Wakristo mnakubali nyinyi ni vijibwa mnaosubiri vianguke katika meza ya Yesu na Waisraeli? Akiangusha mpate. Je, kama ni tablighi wanatandika kitambaa, wanaokota mpaka punje, mmekufa na njaa. Mtajibu hilo. Tayari Muhammad kashasema kwamba ametumwa. Mungu anasema ikiwa mnamfuata mtume, mnataka Mungu akupendeni, nifuateni. Waislamu, haya nimetoa sijatoa?
Nimetoa sijatoa?
25:51.
Mungu anasema tumfuate nani? Na sisi tunamfuata nani? Muhammad.
Naam.
Lakini nyinyi mnamfuata Yesu. Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Hapa neno tu.
25:51.
Neno tu 25:51.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na lau tungetaka
Na lau tungetaka, namalizia haya, Mungu anasema lau tungetaka,
tungepeleka muonyaji katika kila mji,
Mungu angepeleka Tanzania mtume wao, Kenya mtume wao, Morogoro mtume wao, angepeleka muonyaji kila mtu, lakini
lakini tumekuleta wewe mtume, wewe mtume, wewe mtume kwa watu wote ardhini.
Ukimkata mtume wewe sio binadamu.
Umesikia walimu, ukipungiwa mkono na wale timekeeper unaweka mic chini. Tu wastaarabu basi. Haya.
Haya, moja kwa moja swali kutoka upande wetu. Napenda kumleta Ustadhi Mbogo. Swali kutoka upande wa Waislamu. Ustadhi Mbogo, changamka, muda unakwenda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, naona baada mada zimeeleweka vizuri. Tumeona kuna aya hapa ilitolewa na Sheikh Bakonzi hapo, vijibwa. Yaani Ndacha kahangaika, kila hangaika hivi atoe jibu kakosa. Amehangaika mpaka amekosa. Mpaka wanakwepa kwepa, yaani kuonyesha kwamba wameangukia pua. Sasa mimi swali langu itakuwa dogo tu. Kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Nabii Isa ama Bwana Yesu alaihi salam, nani anafaa kufatwa? Tumegundua maandiko yanaonyesha 3:31 Matendo kwamba mtu huyo Mungu alimtukuza awe mkuu, awe mwokozi na awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tumekusudia kwa mujibu wa maandiko Yesu kawafuata wana wa Israeli. Lakini Wakristo wanatulazimisha tumfuate Yesu. Sasa mimi nina mashaka kidogo. Biblia ya Afrika 3:13 Galatia. Mimi mashaka yangu yako hapo.
Naam, Biblia Afrika 3:13 Galatia inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe, ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Inasemaje? Naam. Kristo nini? Nini? Ana mahali. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria akiwa mwenyewe. Sisomi ile Union Version kwamba amefanywa, hii amejifanya mwenyewe. Sasa sisomi ile kule, mkija msikimbilie kule. Nataka mje hiyo hiyo muisome. Kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha Yesu kajifanya yeye mwenyewe laana mahali pa Wakristo. Rudia tena hapo baba.
Inasema Kristo ametufidia katika laana ya sheria
Inasemaje? Kristo kumbe amewafidia Wakristo katika laana ya sheria. Aha.
akiwa mwenyewe laana mahali petu.
Akiwa mwenyewe. Kwa sababu gani?
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye kwenye mti.
Maana imeandikwa amelaaniwa. Maandiko yanasema amelaaniwa kila, haijaacha hiyo, kila aliyoangikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu. Swali langu dogo tu, kwa mujibu wa Biblia ya Afrika inaonyesha kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu kwa kufa msalabani tu. Je, ni kweli? Wakristo mnatulazimisha tumfate Yesu ambaye amelaaniwa kwa mujibu wa Biblia ya Afrika. Je, maneno haya yanaonyesha Yesu kama laana mwenyewe hakufanywa yeye mwenyewe mahali pa Wakristo ni ya kweli au ya uongo? Na kama ni ya kweli, ni na maana nyinyi mnamfuata Yesu aliyelaaniwa na Mungu ama hamumfuati, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa kwa watu wote? Swali langu ndio hilo, Biblia ya Afrika. Asalamu alaykum.
Asante, asante Sheikh Mbogo. Mimi sirejei swali kama mwenyekiti mwenza, mwalimu wangu amesikia swali na pia mwalimu Ndacha, naona umelengwa wewe. Hebu chukua mic. Nani nenda? Mzee Chikawe. Okay. Na pia mwalimu Kinyogori, Ustaz Kinyogori aliongea badala ya sifongo akasema sumu, akaongeza maneno. Na pia akamwita mwalimu wangu ni mnafiki. Lakini kwa sababu Wakristo sisi tumefundishwa tusuluhishe baya kwa nini? Kwa baya. Haleluya, eh?
Lakini hilo swala la sifongo na sumu ni vitu tofauti. Hiyo amechakachua, lakini sitaki kelele nyingi. Naombeni walimu wangu msafishe mazingira. Haleluya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Joseph Ali Chikawe. Swali la muulizaji, muuliza swali alina maelezo mengi sana. Kufidia, maana ya neno kufidia. Hebu rudia hilo andiko. Maana ya neno kufidia maana yake ni nini? Rudia andiko. Kristo ametufidia. Kuna jambo ambalo mimi na wewe tulitakiwa tuwe nalo, lakini badala ya kuwa nalo sisi, Kristo kaliondoa ili tusilipate, kaweka fidia. Sasa anapoweka fidia, huyo ndio wa kumfuata. Muhammad ajue atakachofanywa wala mtakachofanywa nyie, fidia huko kwenu haipo, wa kumfuata huyo ambaye anatufidia sisi. Rudia andiko. Rudia andiko. 3:3 Galatia, 3:13 Galatia.
1 2. Inasema hivi, Kristo ametufidia katika laana ya sheria.
ndio Ametufidia, ametufidia. Kama vile wewe unavyopata dhamana kwenye matatizo yako, mtu mwingine akatoa kila ambacho ulistahili kutoa, akatoa mwingine ukawa salama. Kwenye sheria kulikuwa laana ambayo ilibidi tuipate sisi, lakini badala ya kuipata sisi ile laana, ametufidia Kristo Yesu. Leo nakualika Muislamu jioni ya leo, ile laana uliokuwa nao huko Yesu ameiondoa, utakuwa huru. Fidia maana yake ni nini? Unashindwa kuelewa maana ya fidia. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea hilo andiko.
Akiwa mwenyewe laana.
Akiwa mwenyewe laana.
Mahali petu.
Mahali petu, maana yake ametwaa laana ambayo ingelikuwa ya kwangu ili iondokane na laana yangu, ili iwe ni fidia kwangu, kwa sababu imesema andiko, amelaaniwa kila mtu angikia juu ya mti. Kumbukumbu 22:21 inaeleza na mtu wa namna gani. 21 22 Kumbukumbu la Torati.
Inasema hivi, na kama mtu akifanya dhambi, ipasayo kuuawa, basi akauawa, na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo usiku kucha, kwa maana kila mtu atundikwaye msalabani amelaaniwa na Mungu.
mtu akifanya dhambi inayopasa kuuawa, naye akauawa, na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hata usiku kucha, kwa maana ndio Lazima awe amefanya dhambi inayopasa kufa. Kama mtu amefanya dhambi inayopasa kufa, huyo anaingia kwenye laana. Lakini kama mtu anakufa hana dhambi, huyo huko hakuna laana huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa lazima kwanza atende dhambi. Ni nani Muislamu yoyote, awe Muhammadi awe nani, anaweza kusema Yesu ana dhambi? Anyoshe mkono juu. Subutu, wewe utakuwa kafiri kama ukiwa ukinyosha mkono namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa Qurani 48:29 Qurani.
48
48:29 Qurani. Nataka nikuonyeshe wewe Muislamu mahali gani unakwenda. Hiyo laana imeshaondoka katika Kristo, wewe bado unayo.
Inasema 48:29, kitabu ni cha Qurani.
Haleluya. Amen. Ndio.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi Waislamu wanasema mtume wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakataa kwa imani yao, wako sawa.
Na walio pamoja naye ni wenye moyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Walio pamoja naye wana moyo thabiti mbele ya makafiri wanahurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake, alama zao zi katika nyuso zao, kwa athari ya kusujudu.
Ndio. Wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake, alama zao zi katika nyuso zao kwa athari Waislamu hawa wameambiwa wasujudu na wamatapata athari za kusujudu kwenye vipaji vya nyuso zao. Yesu anatuambiaje watu wa aina hii wanakwenda wapi? Ufunuo 14:9 mpaka 12. Kwa nataka ujifunze hapo, alafu wewe uelewe unapopata athari ya sijida kwenye kipaji cha uso unaelekea wapi? Huyu ametumwa na yupi? Maana hizi mada zenu hizi lazima mtangaze na Mungu pia.
14
14 naonyeshwa mkono kwamba bado dakika moja ukisoma 14.
9 hadi 12.
Ndio.
Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipakia chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa mkono Kwa hasira yake kwa mkono, kwa moto na kiberiti, mbele ya malaika watakatifu, na mbele za mwana kondoo.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. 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 Sawa. atateswa kwa moto ndio, ndio, Yesu anashuhudia.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele.
ndio, Sawa.
Wala hawana raha mchana wala usiku
wala mchana. Ndio Waislamu walivyo, usiku na mchana hawana raha kwa kusujudu, wanapata alama, mwisho wake jehanamu ya moto. Mpokee Yesu jioni ya leo.
Haya, hizo ndio hoja za Mwalimu Chikawe. Hoja za Mwalimu Chikawe. Mpaka hapa Shehe Mwaipopo akasema subutu, ameogopa kuchukua laana, kunyosha mkono. Haya, swali kwa upande wetu. Mwalimu Myahudi, dakika 3, na unaweza ukazitumia katika mambo mengine baada ya kuuliza swali. Dakika 3.
Chikawe kweli kiboko. Vitu ulivyonipigia hapa sio mchezo. Kapiga vitu vikubwa sana. Kumbe watu hawajui maana ya fidia bwana. Lakini ndio hivyo, ndio wanadamu tulivyo. Ukijulishwa utakuwa unajua hilo jambo. Siku nyingine huwezi kuuliza tena. Lakini kama ukiuliza tena maana yake unakuwa kichwa chako kina matatizo.
1972 kitabu ni cha Qur'ani.
Nasoma Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwanza ni aya zote hizo zinajulikana. Hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam.
Ndiyo wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sasa nisomee maelezo hapo kwa kifupi tu ili niulize swali.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia Jahannam.
ndio Sawa.
Na kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu.
Sawa.
Niendelee?
Endelea.
Aya hizi zinaonyesha ya kwamba kila mtu ataingia motoni.
ndio Subiri kidogo hapo. Aya hizi zinaonyesha kila mtu ataingia motoni. Kila mtu ataingia motoni. Maana yake ni kwamba ile 4368 tunaicancel kwanza, tunaweka pending. Kwa sababu Maulana lazima kwanza uingie motoni. Endelea.
Inasema kisha Allah atawalinda watu wema wasipate adhabu.
Kumbe unaingia motoni alafu utalindwa. Endelea.
Ndiyo kusema wataingia Jahannam pia.
Asante. Kwa mjibu wa hii maelezo nimefupisha kwa sababu ya muda wangu. Shafi, usiniangalie kwa jicho la huruma. Na kwa sababu ya muda hautoshi, ni maelezo marefu. Nataka kujua tu. Mimi maswali yangu nataka kujua tu. Ni kweli Waislamu mtaingia kwanza Jehanamu afu ndo mtoke? Na wakati nyinyi mnaingia Jehanamu ndo mtoke, je, na Muhammad naye ataingia Jehanamu ndo atoke? Nataka kujua tu, kwa sababu kama nyinyi mtaingia Jehanamu ndo mtoke, maana na mtume wenu ndivyo hivyo, kwa sababu naye ni mtu. Nataka kujua mtume wenu Muhammad na nyinyi ni kweli lazima mpitie motoni kwanza ndo mtoke muende peponi na wake zenu? Ni hilo tu.
Asante Profesa Myahudi kwa kuja na swali ambalo ni technical. Wakristo tunasubiri majibu.
Haya, Profesa Myahudi, eti Myahudi naye kama profesa jamani. Haya, moja kwa moja bila kupoteza muda, Ustadhi Maulana Al-Habshi, naomba uende ukalijibu swali hilo kwa dakika 5. Ni kweli Waislamu mtapitia motoni? Na kama mtapitia
ya 4368. 4368 Mwenyezi Mungu anasema sisi wote tunaingia katika pepo. Sasa swali aliyouliza kaniuliza mimi. Mimi nitamuuliza mwenye moto wake ambaye yeye ndio anamiliki kuwaingiza watu motoni na kuwapeleka watu peponi. Nitamuuliza yeye, hivi mtu akiingia motoni anatoka tena alafu anakwenda sehemu nyingine? Nitawaangalia makafiri na nitawaangalia Waislamu. Sura 39:71. Wache tujibu kwanza, kitakachobakia tutasafisha.
39
71.
39:71 Al-Karim nasema.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na waliokufuru
Andiko linasema na waliokufuru, manake waliokufuru ni makafiri.
watapelekwa katika jahannam makundi makundi.
Weka mstari. Tunaambiwa makafiri watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi. Lakini hawa makafiri wenyewe ambao wanaokusudiwa hapo ni makafiri gani? Lazima kwanza waeleweke ni makafiri gani. Alafu tukishawajua ndo tunawachukua, tutawaangalia wao, alafu tutaangalia na sisi. Endelea na andiko.
Inasema wataingia makundi makundi
Makafiri wataenda motoni makundi kwa makundi.
mpaka atakapoifikia itafunguliwa milango yake jahannam.
Unaona, tunaambiwa kwamba wale makafiri wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watachungwa chungwa mpaka watakapofika pale motoni, ndio futihati abwabuha, ndio milango itafunguka. Makafiri hao.
Walinzi wake watawaambia,
Sasa walinzi watawaambia, wataambiaje?
je, hakukujieni mitume miongoni mwenu
Ndio. Kwani nyinyi kukujieni mitume kuja kukufahamisheni? Ndio.
wakikusomeeni aya za Mola wenu
Ndio maana baki tunakusomeni Wakristo, msijifanye msikii. Jamani, mfuateni Muhammad mtakwenda peponi. Aya nyingi tunatoa, nyinyi mnaziba tu masikio, mnajifanya msikii. Endelea.
na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Na tunakuambieni kuna siku ya kiyama Allah atahukumu, mfuateni Muhammad msalimike. Mnakumbushwa wakati huo tayari nyinyi makafiri ndio mnapelekwa motoni, sio Waislamu hao. Endelea.
Watasema, kwa nini wametujia?
Watasemaje makafiri? Kwa nini walitujia wakatuambia?
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mnakanusha, tunasema Muhammad ni mtume, mnakanusha. Sio. Nyinyi ndio mnakanusha, nyinyi ndio makafiri, mnakwenda kule motoni. Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya jahannam
Ndio. Wa makafiri wanaambiwa ingieni milango ya jahannam mkakae humo.
mkakae humo. Basi ni ubaya ulioje wa makazi ya wale waliotakabar.
Ndio. Fabiisal mathir, ubaya mbaya kabisa. Twende sasa Waislamu tunaambiwaje? Nenda 73.
Na waliomcha Mola wao
Waislamu tuliomcha Mola wetu.
watapelekwa peponi makundi makundi mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa.
Ndio, endelea. Watu wa motoni tunaambiwa wakishafika ndio milango itafunguka. Ndio maana Mungu akasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumar hata idha jauha futihat, tayari imeshafunguka. Lakini watu wa peponi wafutihat, imetumika wau kwa sababu tayari ishafunguka, kwa sababu hatuna wasiwasi. Endelea.
Na walinzi wake watawaambia, assalamu alaikum,
Watasemaje? Unaona, ndio maamkizi yetu siku ya kiyama tunaambiwa assalamu alaikum. Huyu ndacha katoka kule kasema hii maamkizi ya mambo ya pwani, mambo ya pwani haya ya Kiislamu ya Mungu, tunasalimiana wapi? Sasa wewe kama hujachukua mazoezi hapa kule fire, maliza haya.
amani juu yenu, furahini,
Tunaambiwa mle tukafurahi peponi, ndio.
ingieni humu mkae milele.
Ndio. Takbir!
Allahu akbar.
Tukiingia peponi sasa tunakaa milele. Mambo motoni kwenu nyinyi. 15:23 inasema, 15:24 inasemaje? Ya Kiafrika.
15:24 nasema, nimetumwa kwa
Inasemaje? Ndio. Ndio.
kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu tu.
Ndio. Ndio. Tunauliza swali, hii maana ya tu ni nini? Tunataka wana wa Israeli tu maana yake.